Tuangalie historia fupi ya ugonjwa huu wa UKIMWI. Kuna nadharia nyingi sana mtaani huko, utasikia wanasema UKIMWI umetengenezwa maabara, so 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 and so so, story ni nyingi, lakini hii video inakupa overview ya kisayansi kuhusu historia fupi ya ugonjwa huu wa UKIMWI. Kwanza kabisa ugonjwa wa UKIMWI unasemekana kuanzia eneo linaitwa Central Africa ama Afrika ya Kati, kwa maana ya kwamba zikiwemo nchi kama Kongo vile. Kwa mara ya kwanza inasemekana ugonjwa umeanzia maeneo haya ya ulimwengu. Na umetoka wapi? Inasemekana pia kuna virusi wanaita Simian Immunodeficiency Virus. Kwa kifupi tunawaita SIV. Inasemekana hawa virusi wanaathiri zaidi sokwe ama chimpanzee. Sokwe ndo wanaathiriwa zaidi na hawa virusi wa SIV. Inasemekana hawa virusi walitoka kwenye sokwe wakaingia kwenye mwili wa binadamu waka undergo mutation, mabadiliko kiasi cha kuweza kumwathiri na binadamu. Kwa hivyo yale mabadiliko yakawafanya kuwa na muonekano tofauti ambao kwa sasa tunatambua kama HIV, Human Immunodeficiency Virus. Lakini kwa mara ya kwanza mgonjwa wa HIV alitambulika mwaka 1959 nchini DRC, nchi ya Kongo. Ndio mgonjwa wa kwanza alitambulika ambaye anahisiwa kwa kipindi hicho alikuwa na ugonjwa unaitwa HIV, Human Immunodeficiency Virus, kwamba alikuwa nao wa virusi, na kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kupambana na hili tatizo, hakukuwa na ARV. Kwa hiyo wagonjwa wengi wa HIV walikuwa wanapata AIDS. Unapokuwa na HIV ni virusi wanaosababisha ugonjwa wa AIDS. Kama usipowadhibiti wanasababisha kitu kinaitwa AIDS, wanakusababishia kinga yako ya mwili kupungua kiasi cha kukusababishia matatizo tunaita opportunistic disease. Haya ni matatizo yote ambayo unayafahamu ambayo unaweza ukayapata ikiwa kinga yako ya mwili italegalega, ikiwemo mafua ya kawaida, lakini labda magonjwa ya ngozi, kifua kikuu, kuna saratani na saratani maarufu sana kwa watu wenye tatizo, tuna hii moja tunaita Kaposi's sarcoma. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kupata AIDS. Mambo ni tofauti kwa sasa kwa sababu tuna advancement kubwa sana kwenye matibabu ya HIV na jinsi na namna ya kukabiliana na hawa virusi. Turudi kwenye historia yetu. Baada ya kutambulika mwaka 1959 huyu mgonjwa kutoka DRC, mwaka 1970 ndio inasemekana ugonjwa huu ulisambaa kwa kasi kubwa sana, kwa sababu hata elimu juu ya ugonjwa huu kwenye jamii ya kisayansi na watu kwa ujumla haikuwa kubwa sana. Na mwaka 1981 kuna mgonjwa aligundulika katika jiji la Los Angeles, Marekani. Huyu jamaa alikuwa ni gay kwa maana ya shoga. Na baada ya huyu jamaa kugundulika alionyesha dalili za AIDS ambao tunaifahamu sasa. Na kipindi hicho kwa sababu kulikuwa hakuna jina rasmi la ugonjwa huu, walilipa jina la GRID. Ugonjwa huu waliupa jina la GRID, maana yake ni gay related immunodeficiency disease, maana yake ni ugonjwa ambao unawaathiri mashoga peke yake. Hiyo ilitokana na ufinyu wa elimu juu ya ugonjwa huu wa HIV tunaofahamu sasa. Kwa hivyo ilikuwa ni mwaka 1981 mgonjwa wa kwanza aliripotiwa nchini Marekani, jimbo la Los Angeles, na yeye alifika kabisa kwenye hatua hii ya AIDS, na kwa sababu AIDS ilikuwa haipo, basi ugonjwa ulitambulika kwa kipindi kifupi kama GRID, kwamba ni ugonjwa unaoathiri zaidi mashoga. Baada ya tafiti na jitihada mbalimbali za kupambana na utambuzi wa tatizo hili, mwaka 1982 US CDC, kituo cha tiba na magonjwa nchini Marekani, Kilifanya utafiti wa kutosha na kikatoa neno AIDS. Kwa mara ya kwanza neno AIDS likazaliwa, kwa maana ya kwamba huu ugonjwa hawa virusi wanasababisha AIDS, kwa maana ya kwamba HIV virus wanasababisha AIDS. Ukiwapata hawa virusi, athari kubwa unayopata ni upungufu wa kinga za mwili. Wakasema hii itaitwa acquired immunodeficiency syndrome. Ni mkusanyiko wa magonjwa ambayo unayapata pale ambapo kinga yako ya mwili imekuwa chini, na ili jina lilikuja rasmi mwaka 1982 na mwaka 1983 Kamati ya Kimataifa ya Sayansi ilikuja na utafiti uliokuja kuchunguza chanzo kikuu cha tatizo hili la AIDS. Kwa hiyo AIDS, neno AIDS liliwahi kuwepo kabla ya neno HIV, ambapo mwaka 1983 Kamati Kuu ya Kimataifa ya Sayansi ilikuja na jina Human Immunodeficiency Virus, kwa maana ya kwamba huyu ndo likawa jina rasmi la kirusi anayesababisha ugonjwa wa AIDS. Na kutokana na hatari na athari zake, mwaka huo huo katika hiyo miaka 1980 basi Umoja wa Mataifa ukalitangaza AIDS au ukaitangaza UKIMWI kuwa kama ni janga la ulimwengu, ni world pandemic, kwamba ni janga la ulimwengu ambao linaathiri maeneo yote. Na kutoka kipindi hichi takwimu zinaonyesha nchi zote za Afrika, hasa nchi ambazo ziko katika ukanda wa jangwa la Sahara, nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara ndio nchi ambazo zinaonekana kuathiriwa zaidi na hawa virusi wa HIV. Lakini pia inatakiwa ikumbukwe, ufahamu kwamba hawa HIV wana undergo mutation, wanakabiliana na mabadiliko ya kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo tuna variety nyingi sana, tuna spishi nyingi tofauti tofauti za HIV kulingana na yale mabadiliko pia wanayoyafanya. Kama umewahi kusikia kwamba kuna UKIMWI aina type 1, type 2 na kuendelea, hicho kitu kiko sahihi, na zile types zinatokana na ile nature pamoja na ile biological morphology au maumbile ya zile virusi na mabadiliko yake na aina ya protini ambazo zimeundwa na ile virusi. Hilo ni somo lingine, lakini somo la leo ilikuwa ni kusafirisha briefly ni wapi tumetoka kwenye kuhusu ugonjwa huu wa HIV au AIDS. Hope utakuwa umejifunza jambo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.